Mimi naitwa Mwajuma Omari, nimetokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. Tangu mwaka 2014 nikiwa form 3 nilipatwa na tatizo, nilikuwa naemea mdomo peke yake, pua zote zilikuwa hazifanyi kazi. Mama yangu alihangaika sana, alihangaika hospitali, mahospitalini, lakini hatukufanikiwa mpaka ikanipelekea mwaka jana nilitakiwa nifanye mtihani wa form 6, nikashindwa kufanya mtihani.
Kwa sababu pumzi ulikuwa unakosa.
Sasa ndio walimu
Unahema kupitia mdomo.
kupitia mdomo peke yake,
Pua zilikuwa hazitoi, zimeziba.
ndio kwani shuleni walimu wakanichukua wakaniweka boarding bure kabisa. Hapo nilikuwa naishi kwenye mazingira magumu sana wakati nasoma. Waliponichukua ile hali ndio ikawa kama inazidi, yaani ikafikia hatua sasa walimu wenyewe wananisema, wanaona kama sijui nafanya makusudi. Lakini namshukuru Mungu nimekuja madhabahu hii Jumapili iliyopita. Leo ni mara ya pili. Nilipokuja Jumapili ile nilikuwa nimekaa pale nikashangaa puani kwangu kama kuna jiwe zito, yani linatoka. Nilikuwa nimewekewa jiwe kama linaanguka chini. Kuanzia hapo mpaka leo sisikii tena kubanwa na pumzi.
Yes, piga makofi mengi kanisa, ongezeni makofi mengi. Sema amen, sema amina tena.
Kwa hiyo ulisikia kama jiwe limedondoka.
Jiwe limedondoka kutoka puani, yani jiwe linashuka, yani kitu kizito, yani jiwe kabisa linashuka pale pale, kama limeanguka chini, yani limetoka kwenye pua zangu ndo.
Ukasikia limeanguka ti.
Kuanzia hapo nikawa mwepesi, nikaanza kupumua vizuri, nikawa mwepesi kawaida kabisa.
Kuanzia hapo ukaanza kupumua kawaida kabisa. Hebu chapa mikono kwa Bwana popote ulipo.
Amina baba.